Naomba msaada. Naomba msaada. Naomba msaada. Naomba nisaidie chochote. Naomba msaada. Naomba msaada. Naomba chochote, njaa inaniuma. Naomba msaada. Naomba msaada. Naomba msaada. Naombeni msaada, chochote, hata maji tu.
Ha, huyu vipi?
Naomba msaada.
Ha, huyu vipi? Imekuwaje hadi kuwa kipofu? Au wazazi wake wametenda dhambi?
Naomba msaada.
Ha?
Asante, ubarikiwe.
Nasikia Yesu anaponya. Galilaya, Nazareth, nimemwona Yesu anaponya. Yesu anaponya, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Kweli Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Yesu anaponya wapi?
Nimeona Yesu anaponya. Achana na sisi wewe. Yesu anaponya. Nimesikia Yesu anaponya. Kweli Yesu anaponya. Yesu, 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 Yesu.
Huyo Yesu yuko wapi?
Yesu, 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 Yesu,
Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi?
Sumbue mwalimu.
Yesu yuko wapi?
Sumbue mwalimu.
Mwiteni aje.
Inuka, jipe moyo, anakuita.
Je, wataka nikutendee nini?
Nataka kuona mwana wa Daudi.
Imani yako imekuponya.
Ah, nimeona. Nimeona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kichekesho ndani ya mafunzo. Jua kuna wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Bartimayo kipofu tumemuona amedhihakiwa, amefyonzwa, ameishi maisha ya dhiki, lakini wakati wa Bwana ulipofika, Bwana akamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe haijalishi uko katika mazingira gani, wakati wa Bwana ukifika, Bwana anatenda. Ameni. Simama kwenye njia kuu. Ameni. Mungu awabariki.
Church of Tanzania. Ripoti ya utendaji kazi idara ya wanawake Makulu, Agasti 2019 hadi 2020. Utangulizi. Sisi wanawake watumishi wa Kristo Makulu tunayo furaha kubwa ya kumshukuru Mungu mbele yenu kwa wema na fadhili zake nyingi alizotujalia hadi kufikia siku hii ya leo. Si kwa nguvu zetu wala akili zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Jeremia Msemwa, baraza la wazee, mashemasi, viongozi wa idara zote za kanisa na kanisa zima kwa ujumla kwa ushirikiano wenu katika idara yetu ya wanawake. Uongozi. Idara hii inaongozwa na kamati ya viongozi watano pamoja na mshauri wetu mmoja. Jumla inafanya kuwa idadi ya watu 6. Na viongozi hao ni namba 1, nianze na mama mshauri, mama mchungaji Msemwa, anaitwa Stella Jeremia Msemwa, ametoka kidogo. Na wa pili ni mwenyekiti wetu wa idara Josephine Masawe, leo hayupo, ana dharura kidogo. Tatu, tunaye makamu mwenyekiti Krista Geoffrey Malambo, atasimama tupungie mkono, karibu. Amen. Nne, Angel Joseph Ngatunga, katibu, ni mimi ninaye soma ripoti hii. Tano, Elizabeth Jackson Suki, mweka hazina wetu, naomba tupungie mikono. Amen. Lakini sita, tunaye makamu mwazina ambaye ni Snyder Baraka Msemwa, naomba asimame atupungie mikono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya idara, idara yetu inakutana mara moja kwa wiki siku ya Jumanne. Wanachama, idara hii ina jumla ya wanachama 40, wamama 24 na mabinti 16. Wanachama wenye utayari ni wanawake 28, kati yao wamama ni 24 na mabinti 4 tulionao kwenye idara. Mafanikio kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kuongeza mradi wa matunda nje ya sabuni. Tulikuwa na mradi mmoja tu, sasa hivi tuna miradi miwili. Naomba makofi kwa Bwana. Mbili, tumefanikiwa kupata wanachama wapya watatu na ndio waliotufanya tufikie 40. Tatu, tumefanikiwa kuwa na wiki la maombi, kulitegemeza kanisa kwa maombi na kuliombea taifa na familia. Ilikuwa ni mwezi wa 4. Nne, tumefanikiwa kuwa na maombi ya kila mwezi kama wanawake. Tano, tumefanikiwa kuunda kapu la upendo na kuitembelea nyumba ya mchungaji kila mwezi kadiri Mungu alivyotujalia. Naomba mshangilie Bwana. Sita, tumefanikiwa kuwatembelea wasiojiweza na wenye uhitaji mbalimbali kwa sadaka na zawadi mbalimbali na kuomba nao. Saba, tumefanikiwa kupata semina ya utumishi na uongozi wa kiroho. Malengo: tunakusudia kuboresha miradi na kuongeza mikesha ya maombi kwa wanawake. Tunatamani tuwe na siku ya mkesha ya wanawake. Kwa hiyo akina baba mkiombwa ruhusa ya mkesha, tunaomba mturuhusu. Amen. Amen. Mbili, tunakusudia kurekodi audio. Amina. Tunaomba maombi yenu. Tatu, tunakusudia kuwa na sare ya wanawake. Tukisimama hapa mbele tuwe uniform. Mapato ya idara. Mapato ya idara yetu yanatokana na sadaka za kila tunapokutana na mauzo ya kazi za mikono ambayo ni sabuni na matunda. Na pia tuna ada ya kila mwezi kwa kila mwanamke shilingi 1000. Pato letu bado halitoshi kuendeshea shughuli za chama. Taarifa ya fedha tokea mwezi wa 8 mwaka jana 2019 hadi mwezi wa 8 huu 2020. Mapato ni shilingi 157,400. Matumizi 154,400. Salio lililobaki katika mfuko ni shilingi 3,000. Changamoto: mahudhurio ya wanachama ni hafifu. Mbili, ucheleweshaji wa malipo baada ya mteja kuchukua bidhaa. Tumejikuta kiutendaji tunakwama. Pesa zipo mikononi mwa watu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Amen. Ukichukua basi jitahidi kuleta kwa haraka ili tuweze kuendesha mambo yetu.
Ombi, tunaendelea kuomba maombi yetu ili idara iweze maombi yenu, tunaomba maombi yenu ili idara iweze kusonga mbele. Lakini ombi la pili, tunaomba uongozi wa kanisa ututembelee katikati ya idara yetu. Mungu awabariki sana. Imeandaliwa na uongozi wa Umoja wa Wanawake Watumishi wa Kristo na kusoma kwenu na Mrs. Angel Ngatunga, katibu. Mungu awabariki. Naomba mchungaji wangu katibu aweze kumsimamishia mchungaji wangu. Karibu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.